Kuna watu wanajua kucheza victim ama kuna wenye wanajua kucheza victim kama women after breakup. Ushaisikiza story za women wakiongelelea after breakup, usikie zile story wanawake wanaongeanga. Mostly sisi wanaume huwa hatu open up kwa sababu unashindwa hata open up uambie nani, kwa sababu uki open up unaweza kuambiwa wewe ni mwanaume mnyonge, sijui wewe ni weak man. But ushai notice wanawake wana taking advantage after breakup kupiga story, wanaongeza mpaka uongo. Chunguza mpaka hawa TikTokers wote wanakuanga wakiongelelea about ex wao. Unasikia akisema huyo mwanaume alikuwa toxic, huyo mwanaume alikuwa sijui nini, huyo mwanaume. Ushawahi mwanamke wote wanaongeleleanga ubaya ma ex wao akisema mimi nilifanyia huyo ex kitu fulani? Ushawahi sikia akisema nishaimwagia sijui ex maji moto, ama ushaisikia akisema mimi sijui nishainyima ex ama nishaifanyia? Hutawahi sikia. Na kitu kingine acha nikuambie, ukiwahi sikia kila mtu mwenye anashindaga akiteta ex wake alifanyia, ujue inakuanga hivi, deal inakuanga hivi. Alikuwa anataka kutumia huyo ex, ex akachanuka akamtumia yeye. Hakunanga mtu alitumika peke yake, usiwahi danganywa na mtu. Mimi siwezi tokea hapa kusema ati ex wangu alinitumia, kwani mimi sikuwa namtumia? Kitu kingine, watu wengi wanawake wanapendanga, wanatafutanga sympathy sana na stori za uongo ama na stori za zilizopita, kwa sababu ni kama tu vile unaweza enda kotini kushtaki marehemu. Kitu ya kwanza ujue marehemu hawezi amka kuja kujitetea. Naye sasa wanawake wanatakinga advantage sababu wanajua mwanaume hawezi tokea kwa media kusema vile mwanamke isimforce. Wanatakinga advantage sana. Angalia hata story mingi zinakuanga zikitrend kwa internet venye mwanamke alidhulumiwa na mwanaume, sijui alifanyiwa na mwanaume. Hutawahi sikia. Kitu kingine najiulizanga, kwani hizi vita zinaitangwa sijui gender based violence, kwani zinakuanga tu za wanawake? Kwa sababu mimi sijaiona mwanaume ametokea akasema alidhulumiwa na mke na wanawake wakamsupport. Sijawahi ona. Lakini once mwanamke ametokea, wanawake wanakuanga na sympathy kwa mwanamke mwenzao. Kitu kingine ushai notice, kwa comment mingi nishaiona mahali boy child ameona vibaya, unasikia mpaka wanawake wengine wanasema ati kitu inaumiza mwanaume, unafaa muniite saa 9 tuende tukaumize huyo mwanaume. Najiuliza, kwani how bitter are you? Kwani how hurt are you? Hata kama jiulize, kama ni huyo mtoto wako wa kijana ama ni brother yako ama ni baba yako anaenda kuumizwa, unaweza amka uende ukamuumize? Kitu kingine, wanawake walitengenezanga kale ka strategy ka kama ni mwanamke mwenzao anaumia, wanamtetea. Kama ni mwanamke mwenzao anatumizana, wanaenjoy. Sijai jua kwa nini kunaendanga hivyo. Ukiweza chunguza mpaka ma TikTokers wengi, mtu akiongea story ya ex wake, kuna kuanga na hapo kwa comment watu wanakuanga ina full support yake. Either hata kama aliumiza boy child, wanasema he deserved that. Lakini kama ni mwanamke, she didn't deserve that. Kwa nini? Kwa nini ikifika ni pande ya mwanamke, ikifika ni pande ya mwanamke kuumizwa, inakuanga wanawake wanamkanga na wanawika sana. Lakini ikifika ni unakumbuka kuna huyu pasa, kuna huyu jamaa fulani sikuwa alikuwa anaitwa Julius ama alikuwa anaitwa nani, mwenye fulani alikuwa ameumiza, alikuwa amesemekana amekatanga bibi yake, alikuwa amekatanga demu yake vidole 6. Na media mzima ikasema huyo boy child anafaa ashikwe, huyo boy child, isipokuwa ni CCTV zilitokea zikaonyeshana. Kitu kingine, huyo demu mwenyewe alikuwa anasemekana alikatwa vidole, si alitokea akarudi akapona vidole zote zikuwa uhai, na alikuwa na vidole zote zake 5 kila mkono na alikuwa anasema mkono mmoja sijui amekatwa vidole 4, hii ingine amekatwa vidole 2. Wanawake walitokea wakamsupport na wakasema hapana, girl child hafai kuona hivyo. Aliporudi akapona hizo vidole zikarudi, nikamwona akitingiza haga TikTok. Kuna mwanamke alitokea kuambia Elias pole? Hakuna. Juzi sijui alikuwa anaitwa Papa T ama alikuwa anaitwa Papa Mato ama alikuwa anaitwa Papa Mato. Wanawake wamliamka wakampasha huyo mwanamke. Saa zenye alipost tu ameandika tu vitu twake tu upuzi hapo, na kuambia wanawake waliamka wakapiga huyo mwanaume na maneno. Wakasema wewe mwanaume ni mwanaume mnyama sana, we mwanamke, we ni mwanaume unakaa aje? Lakini mwanaume leo hii akitokea kwa internet kusema venye alifanyiwa na mwanamke wake, utasikia tu hawa washenzi wakiamka kusema wewe ni mwanaume weak sana, unashinda ukiongea kwa internet kwa nini? Wewe ni mwanaume weak. Wanaume hawakuangi wa mdomo hivyo. Lakini mwanamke akitokea kwa media kuongea, akuja aseme vile mwanaume alimfanyia, watakuwa in full support. Bora tu wanawake waone ni mwanamke mwenzao, hata kama ni kunyuria amenyuria bwanake, watatokea tu na wamsupport. Kama juzi niliona ule dem fulani alikuwa, ule jamaa fulani alikuwa ameangushwa kwa ghorofa, sijui ilikuwa ghorofa ya 3 ama ghorofa ya 4. Nikaona mshenzi mwingine hapo kwa comment akiandika ati mbona alikuwa anapiga mwanamke, alideserve kuuawa.
Nikajiuliza, hata kama ni kupiga mwanamke ama ni kupiga mwanaume mwenzako, una deserve kuangushwa kwa ghorofa ukufe? Lakini ikikuwa ni mwanamke angeangushwa kwa hiyo ghorofa, hata kama ni mwanaume alikuwa amepiga, wanawake wangetokea wapige huyo mwanaume na waseme hapana, huyo mwanaume anafaa aroti kwa jail, ajue huyo mwanaume ni mnyama, amefanya sababu gani? Wanawake wanajuanga kuficha mwanamke wenzao na wanajua kuplay victim. Sikiza interview mingi sana za wanawake walioachika. Usikiza tu vile tu hao wanawake wanaongeanga ubaya wanaume. Utasikia tu wanawake wengine kwa comment wakisema huyo mwanaume ni mnyama sana, alikukuacha. Mwanamke anaweza kukuacha na watoto watatu na aende na aoleke mahali kwingine, lakini society itawahi amka kusema huyo mwanamke amekosea. Lakini mwanaume akiamka siku moja aache bibi yake na watoto watatu, aende aoe bibi mwingine, nakwambia mpaka huyo mwanaume ataenda koti, atapelekwa kotini, atakatwa three quarter ya mshahara yake ama akatwe utajiri yake 90% ipelekwe kwa mwanamke na ambiwe wewe ulikosea huyo mwanamke sana. Kitu kingine, justice, hii system ya marriage ama hizi systems huwa zinawaka tu in a support of mwanamke, kwa sababu mwanamke, mwanaume anaexpectiwa alinde familia yake, a provide na protect na lead. Mwanaume akiweza kataa kufanyia jukumu yake, system inaweza mshika na imfunge. Lakini mwanamke naye anaexpectiwa kuleta intimacy, kuleta loyaltyness, kuleta watoto, kuleta mapenzi kwa familia. Mwanamke akikataa kukupenda, huwezi enda kumshtaki kwa koti ati anakataa kukupenda. Mwanamke akikataa kufanya intimacy na wewe, hata wewe pelekwa mahali kwa koti ati amekataa kulala na wewe. Mwanamke akikataa hata kukupikia, hutawahi sikia justice system ikisema ati huyo mwanamke ni ako guilty anafaa kufungwa. But mwanaume anafaa. Kwa sababu gani? System ina working na pande moja. Na sasa najiulizanga kama system ina work na pande moja ya mwanamke tu, kwa nini inaitwa fair game? Fair game haiwezekani ati tunaenda kupigana na wewe na nimefungwa mikono na nyuma. Hapana. Fair justice inafaa sisi wawili tufungwe mikono kama tunafungwa. Kama ni mmoja afungwe mkono, mmoja tufungwe mikono ama tuachiliwe mikono sisi wote wawili. Lakini mbona ikiwezekana ni pande ya mwanamke kuumizwa, justice lazima ipatikane. Lakini kama ni pande ya mwanaume kuumizwa, haipatikanangi. Mimi najiulizanga hizo maswali, mbona sijajibiwa na mtu?